Guys, I hope upo poa. Karibu tena Limulimu Tech. Kimekuwa kipindi kirefu sijatoa video, ila leo nimekuletea video hii na imani utaipenda kwa kuwa nahisi watu wengi wanaohitaji wa kupata video kama hii. So kwenye video ya leo nitaelezea au nitaonyesha jinsi gani unaweza kurudisha Gmail account. Kuna video ambayo nishai kuifanya nyuma, jinsi gani unaweza ukapata email yako ambayo ulikuwa umesahau, yani umesahau email hata uitambui, lakini kwa kupitia njia ambayo nilionyesha katika video iliyopita utaweza kufahamu au kukumbuka au kuonyeshwa email yako ambayo ulikuwa unatumia wewe umesahau. Sasa katika video ya leo ni tofauti, kwa sababu kwenye video ya leo ni naonesha jinsi gani unaweza ukarudi katika Gmail yako account bila kutumia phone number verification. Na hisi watu wengi labda hawajaelewa. Yaani kwenye phone verification kuna system ambayo huwa ukitaka kuingia katika Gmail yako lakini hauna namba yako ya simu, ambayo namba ya simu inatumika wewe kutumiwa kodi ambazo zitaweza kukusaidia wewe kurudi katika Gmail yako account. So kaa na mimi kwenye video hii nitakuonesha jinsi gani au njia gani ambazo inabidi wewe uzifanye ili uweze kurudishwa katika Gmail yako account huku ukiwa hauna access na namba yako ya simu. So cha kufanya direct utaandika email yako. So utaandika jina la email yako na baada ya kumaliza utabonyeza next. Kwenye next utapelekwa kwenye sehemu ya password. So password labda umesahau au fahamu password, utabonyeza kwenye forgot password. So na baada ya kubonyeza kwenye forgot password kuna option ambazo unapewa, unaziona hapo kuna option ambazo umepewa. Kuna enter password, get verification code kwa kutumia recovery email. Kwa sababu kwenye security mtu unapokuwa umetengeneza Gmail kuna kitu kinaitwa recovery email, yani njia ambazo za kusecure Gmail yako account, ambapo zikiwepo ni two factor verification. So kuna hiyo two factor verification na kuna ya kupitia namba ya simu na kuna kupitia recovery email. Hizi zote option unapewa endapo utakuwa umesahau password ya Gmail yako account, utaweza kuzifill, yani kuzijaza hizi option mojawapo ili kuweza kurudi katika akaunti yako. So ukibonyeza hapa, manake direct utatumiwa verification hizo kodi kwenda kwenye recovery email yako, na ukizijaza hapa utaweza kurudisha katika akaunti yako. Pengine umesahau recovery email yako, labda hauna access nayo, utabonyeza kwenye try another way, ikimaanisha kwamba hauna njia nyingine. So utabonyeza kwenye try another way to sign in. Okay, hii ndio njia ambayo inaitwa nini, command prompt, ambayo unabidi uverify kwenye simu yako ambayo ilikuwa na Gmail hii account. Pengine kuna simu ambayo ulikuwa unatumia ndio ulifungulia Gmail account, sasa ile simu kwa sasa hivi umeona, pia unashindwa kurudi katika account yako, lakini pengine hiyo simu ikiwepo notification itatumwa, so itakuwa rahisi kurudi katika account yako. So cha kufanya utabonyeza pia kwenye try another way, kwa sababu simu ambayo ulifungulia Gmail sasa hivi hauna. So utaklik kwenye try another way, na baada ya kuklik kwenye try another way watakuletea option za namba. So kuna namba kama unavyoona hapa, namba ya kwanza kwa mimi nilivyoseti nimeweka namba mbili. Endapo labda namba moja ikipotea, so nitatumia namba nyingine ili kuweza kurudi katika akaunti yangu. So unaona kuna kupata kodi kupitia namba moja na kuna kupata kodi kupitia namba mbili. Tuassume kwamba hizi namba zote sina access nazo, yani siwezi kurudi katika akaunti yangu kwa sababu hizi namba zote sina. So nita click kwenye try another way, nipewe tena njia nyingine ambayo inaweza kanisaidia kurudi katika akaunti yangu. So kwa mfano unaona kama ukiklik hapo kwenye namba inaonyesha kwamba jinsi gani wanakutumia kodi na utarudi direct. So cha kufanya hapa ni kwenda kwenye try another way, kwa sababu mimi naweza kurudi katika akaunti yangu kwa sababu line ninayo, ila najaribu tu kuonesha kwa wewe ambaye hauna line yako au ndio umepoteza access na namba yako ya simu. So kitakachofuata utabonyeza kwenye try another way to sign in.
Watakurudisha kwenye ile njia. So njia ambazo unaweza ukazifanya ili kurudishiwa Gmail yako account ni njia hizi ambazo nimekuonesha hapa, njia hizi ambazo nimekuonesha. So unaona tumepita katika njia zote ambazo tumepewa option kurudi katika njia zote. Njia tumepewa option ya kufanya katika hizo njia zote ili kurudi katika Gmail yetu account, na kwa kufuata hatua ambazo mimi nimeonyesha kwa wewe ambaye una namba yako ya simu, utafikia hadi kwenye account, kwenye hatua hii ambayo wanasema you will get a link to reset your password after 72 hours. Google needs this time to make sure this email belong to you. Kwa wanasema kwamba itachukua masaa 72, itachukua ndani ya masaa 72 utatumiwa email kutoka Google, na muda wote huo Google wanajiridhisha kwamba wewe unaidai kurudi katika akaunti hii ni ya kwako, na wanasema if you don't see the email after 74 hours, just check your spam or junk file. So to get your account more quickly you can try again to sign in. So au unaweza ukaliseti request kureset password hapa chini tunavyoona. So kwa hatua hii tuliofikia, itabidi usubiri ndani ya masaa 72, na masaa 72 utapata linki kutoka kwa Google, watakutumia linki. Hiyo linki utatumia kurudi katika Gmail yako account ambayo wewe una access kupitia namba au kupitia option yoyote ambayo inaweza kukurudisha wewe kwenye Gmail yako account, kwa sababu umesahau password, una namba ya simu, una recovery email. So kwa kutumia linki ambayo watakutumia Google ndani ya masaa 72 utaweza kurudisha katika akaunti yako. So utakachokifanya tu utariseti, yani utaandika password mpya na utaweza kurudi katika akaunti yako. So cha kuzingatia ni kuhakikisha kabisa unafuata njia ambazo mimi nimekuonesha, utafika mpaka katika stage hii, na hizi ndio njia pekee ambayo mtu unaweza ukafanya kurudishwa katika Google Gmail account yako na sio njia nyingine tofauti na hii ambayo nimekuonesha. So nakuomba mpenzi mtazamaji, naomba usubscribe na kuwasha alama ya kengele ili uweze kupata notification za video zangu mpya ambazo nitakuwa natoa kila baada ya siku. So cha kufanya kabisa ni kushare pia video hii kwa watu wengine ambao wameface tatizo kama hili, ili kuweza kufahamu jinsi gani wanaweza kurudisha Gmail account zao hata kama wakiwa wamesahau password pamoja na namba. Na usisahau kucheki kwenye description hapo nimekuwekea link ya video ambayo nimeelezea jinsi gani unaweza ukaipata email yako ambayo ulioisahau. Vitu hivi ni tofauti, kujua email ambayo ulioisahau na kurudisha katika email ambayo hauna access, ufahamu password na hauna access ya namba ambayo unaweza kutumia kodi. So bye bye.